Kuna mmoja aliingiliaga hapa akatokea kule. Muda kosa sina nani. Muda mtu katokea kule.
Naitwa Kamishna Msaidizi wa Polisi Hassani Maya Omari, Kaimu Kamanda wa Polisi Mkoa wa Morogoro. Ni kweli kumetokea ajali ya gari kugongana na bajaji na kusababisha majeruhi na uharibifu wa mali. Leo Julai 8, 2023, majira ya saa 3 asubuhi kumetokea ajali ya basi aina ya Yutong lenye namba za usajili T 279 DZX, mali ya kampuni ya ESTHER, ikitokea Dar es Salaam kuelekea Kiomboi mkoani Singida. Hii gari ilikuwa inaendeshwa na Fauzi Abbas Mtakwa, miaka 32, dereva na mkazi wa Dar es Salaam. Iligongana na bajaji isiyo na namba za usajili ikiendeshwa na Ramadhani Jumanne, miaka 25, ikitokea eneo la Makunganya hapa Morogoro mjini kuelekea maeneo ya Morogoro mjini ikiwa na abiria wanne. Ajali hiyo imetokea maeneo ya Kihonda Mbuyuni na kusababisha majeruhi watano waliokuwepo kwenye bajaji hiyo. Majeruhi hao ni kama ifuatavyo: Kondo Abdalla, miaka 30, mkazi wa Dar es Salaam; Nelson Mkanoga, miaka 30, mkazi wa Kihonda Morogoro; Sudi Bohazi, miaka 58, mkazi wa Kihonda Morogoro; Innocent Mabu, miaka 16, mkazi wa Kihonda, na Ramadhani Juma, miaka 25, mkazi wa Kihonda, ambaye ndio alikuwa dereva wa bajaji hiyo. Majeruhi wote hawa wamefikishwa katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Morogoro kwa ajili ya matibabu. Chanzo cha ajali hiyo ni dereva wa basi kupita gari nyingine bila kuchukua tahadhari na kusababisha ajali hiyo. Tunaendelea kumshikilia dereva wa basi hilo kwa ajili ya mahojiano zaidi.
Kwa majina naitwa Bilai Isa, ni mratibu wa tiba na tafiti, pia ni kaimu mganga mfawidhi wa hospitali ya mkoa wa Morogoro. Kama taarifa ambazo tunazipata kwamba kulikuwa na ajali ya basi ambayo imegonga bajaji maeneo ya Kihonda Mbuyuni. Kwa hapa kwetu tumepata majeruhi kuanzia saa 4 na tulikuwa na idadi ya majeruhi watano, wanne wanaume, mmoja wa kike. Miongoni mwao wagonjwa karibu majeruhi wanne ni hali zao hazijawa nzuri sana, lakini timu ya madaktari inaendelea kupambana kutoa huduma, lakini miongoni mwao wanne mmoja wao hali yake sio mbaya. Kwa hiyo tunashukuru pia timu ya madaktari na ndugu wamepatikana kwa wakati na watupa ushirikiano wa kutosha. Kwa hiyo kwa hao majeruhi ambao hali zao sio nzuri tuendelee kuwaombea, lakini matibabu yanaendelea kama kawaida.
Pengine hao majeruhi ambao hali zao sio nzuri sana sana wamejeruhiwa katika maeneo yapi?
Ya wengi wamepata mivunjiko ya mifupa ya miguu na mapaja, lakini pia kuna mivunjiko ya kichwa, na kwa sababu hospitali pia tuna huduma za CT scan, kwa hiyo wanaendelea kufanyia vipimo ili kuona extent ya mivunjiko imefikia hatua gani, ili kama kutaonekana kwamba tiba itakiwa kuendelea kupewa mwongozo kwenda hospitali za rufaa, amini za National Hospital ya Muhimbili, wanaweza kupeleka, lakini na uhakika kwamba wataendelea na kutoa matibabu na wagonjwa wataendelea kwa vizuri, hali zao zitaendelea vizuri.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.